Naumwa jamani.
Pole sana.
Najuta mimi nikakubali kile chakula. Tangia nilivyokula kile chakula ninavyokuambia kakaangu, mpaka leo mimi hata ndani siwezi kutoka. Yaani ninaumwa. Naumwa vibaya mno na tumbo. Mimi mume wako simtaki. Mume wako kwako peke yako huyo, hangaika naye, mimi simtaki tena. Isipokuwa wewe uje tu tutoe hapa si tulipo. Kama mbona mimi unanitesa sana Hadija? Nimekosea nini? Miguu ya ng'ombe uniweke mimi. Nimecheza viduku mimi, umenishekisha mimi. Kuna kipindi kwa nacheza hadi viduku barabarani. Haijatosha, tumesameana yameisha. Sasa hivi umeamua kunichukulia mume wangu na bado tena haya yote yanakuja kunikuta. Ila mimi yote nimeflash mamangu, unaweza.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ni Wifi Latifa, mnamjua sana huyu dada. Tangu mara ya mwisho tuliposhuhudia ndoa ya Mama Hadija hajaonekana kabisa. Tumekuja hapa kupiga naye story tujue nini kinaendelea. Kwa nini ametususa, kwa nini haonekani? Dada, habari ya leo?
Salama, sijui nyie.
Kwetu sisi poa kabisa. Vipi hali yako?
Hali yangu kama mnavyoiona, hali yangu sio nzuri. Hapa yenyewe tu kwa heshima yenu nimejikongoja ndo nimetoka nje ili niweze kuwapa tu hii taarifa.
Okay, tangu tulipokuona mara ya mwisho ilikuwa katika harusi. Imekuwaje sasa tangu siku ile hatujakuona tena?
Hamkuniona kwa sababu ya maradhi nilokuwa nayo. Yaani huwezi amini, tangia siku zile mimi nilivyotoka pale, mimi nilikuwa ni wa kitandani kitandani na mimi sijainuka mpaka leo unavyoniona. Yaani mpaka leo
Leo haijatoka kitandani.
sijatoka kitandani, ndo nimetoka tu hapa kwa ajili ya kuelezea tu ile tukio kwa sababu alionikuta ni mazito.
Okay. Kwanza tuanze mwanzo. Pale siku ile mlitokaje tokaje pale? Ilikuwaje kwaje mkatoka pale?
Yaani pale Mama Hadija alitumwagia, kulikuwa kuna unga fulani hivi. Ndo aliongea na yule mganga kwa sababu kabla ya ile tukio yule mganga alikuwa bado hajaondoka. Kwa hiyo kuna dawa kama amempa kwa ajili ya kutumwagia ili tuweze kunasuka pale tulipokuwa. Akachukua zile dawa akatumwagia. Baada ya kutumwagia zile dawa tukawa tumezinduka. Lakini kabla ya hapo, yani vitu kwa tunaviona vilikuwa ni vitu vya ajabu sana. Kwa mimi binafsi nilikuwa najishuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Mama Hadija zile nguo alikuwa amevaa zilikuwa sio nguo za kawaida. Yaani zilikuwa ni nguo design ya sanda, nguo nyeupe.
Hadija.
Mama Hadija. Na yule Hasani mwenyewe anaona kavalishwa nguo sijui ni kanzu sijui ni nini, lakini ile ilikuwa sio kanzu. Yeye alikuwa amevaa kama gunia fulani hivi. Yaani bila yeye mwenyewe kujifahamu, bila kujijua. Kwa hiyo ni vitu vya naniliu, yani vitu vya aibu sana. Basi baada ya pale sisi tulivyoangalia, ndio maana Mama Salama mwenzangu yeye akaa anacheka kwa sababu yeye kidogo mwenzangu alikuwa mzito mzito tofauti na mimi. Baada ya hapo mimi ndo kuomba samani kule, kuomba samani, basi tukasamehewa, ndo kwa kumwagiwa huo unga kuzinduka kule ambako tulipokuwa. Lakini yule mama alichodai sisi lazima tupewe nini? Naumwa jamani.
Pole sana. Okay. Haina shida, tutaendelea hapo ulipoishia. Yule mama unatuambia alikuwa hajavaa nguo za kawaida tulizokuwa tunaziona sisi. Sisi tulikuwa tunamwona amependeza, yupo kawaida tu. Inakuwaje kwaje? Na kuna baadhi ya mashuhuda akiwemo Mama Salama na mwenyewe Hasani wanasema pale mlipokuwepo kulikuwa kuna shimo, mpo ndani ya shimo. Ni kama kuzimu, ndio ilikuwa inafungiwa kuzimu, japokuwa sisi tulikuwa tunaona pale. Inakuwaje?
Yaani tulikuwa kwenye shimo kweli. Kwa design sisi wenyewe binafsi tulikuwa tuko pale, tulikuwa tunaona. Lakini kwa watu wa macho ya kawaida kama nyie, mlikuwa mna urahisi wa wenyewe kufahamu lile tatizo ambalo tulikuwa nalo sisi. Ila tulikuwa kwenye sehemu yani kama andaki.
Ndio maana mimi nilikuwa nalalamika sana na kusema ni hapa nipo mnatuona si tuko sehemu ya kawaida kama ninachomwa na miba.
Alipotuambia pale ilikuwa ni misumari, mlikuwa mmekalishwa kwenye misumari, ndio maana ulikuwa unateseka sana.
Tulikalishwa kwenye misumari, kumbe mwenyewe analijua hilo. Lakini sasa si baada ya kuomba ile samahani, mimi ndo baada ya hapo akadai kuna chakula kama cha sadaka kwamba na sisi tunatakiwa tule kile chakula. Mwenzangu Mama Salama akakataa, ila mimi kwa uroho wangu najuta mimi nikakubali kile chakula. Tangia nilivyokula kile chakula ninavyokuambia kakaangu, mpaka leo mimi hata ndani siwezi kutoka. Yaani ninaumwa, naumwa vibaya mno na tumbo.
Kama umepigwa zongo fulani.
Yaani nimepigwa sio kama sababu hii live nishangaika na dawa zote za hospitalini. Hadi hospitali nimeshaenda lakini imeshindikana. Hapa ndo nataka nihangaike kwa utaratibu mwingine.
Kwa unavyochunguza, labda unavyojua, ni nini uliwekewa mle mpaka unasema unaumwa hivi? Na nini hasa kinachokusumbua? Unaumwa nini hasa?
Kinachonisumbua sana ni tumbo. Tumbo kuna muda linajaa kama linajaa gesi. Afu linauma sana, maumivu unayopata utafikiri kuna kitu, yani kama mtu anaishi kwa uchungu wa mtoto kujisema anaenda kujifungua. Ndo tumbo linaloniuma mimi.
Pole sana. Okay. Mama tuliongea naye akasema yeye bado anashughulikia swala la kakako Juma. Tukaongea naye akasema sehemu hii hatakubali, umeshateswa sana, umeshaumia sana. Na malizia la Juma anaanza na la wewe. Vipi kuhusiana na mama?
Kuhusiana na kakaangu Juma, hilo swala mama analifanyia kazi. Na tushahangaika sana kwa ajili ya kakaangu Juma, nadhani mnalifahamu hilo. Ila kwa sasa hizi naona tungezungumzia haya mimi ambayo yamenileta hapa kwa ajili ya kunihoji mimi naumwa. Ya kuhusu kakaangu hata tutaongelea siku nyingine kwa sababu leo sipo vizuri.
Okay. Na mama anasema atakushughulikia wewe, atakusaidia na wewe upone.
Kwa kweli nitamshukuru sana mama yangu, naomba anihangaikie akiwemo na baba huko alipo, kwa sababu kashasema anataka aje kwa ajili yangu. Hicho tu ndo ninachotaka kumwombea babangu, Mungu amfikishe salama ili waweze kunihangaikia kwenye hili tatizo, kwa sababu limeshakuwa sio tatizo dogo. Yaani hata kama ni zongo, sio zongo la nchi hii, ni zongo la mbali, sio la hapa.
Pole sana. Labda ni dawa gani ambazo natumia tumia mpaka sasa? Hizi za kawaida, hizi za kienyeji, hizi kwa waganga kama mnavyofanyaga, umejaribu kuzifanya?
Ndo nimeshazifanya kwa jana, ndo nilikunywa dawa moja ya kienyeji inaitwa makata. Ndio hiyo naangalia kwamba itanisaidia au vipi.
Mama Hadija, unatuambia siku ile kulikuwa kuna nguo alikuwa amezivaa zilikuwa zinaonekana kama ni sanda. Hiyo inawezekanaje? Mbona tulikuwa tunaziona kama za kawaida na kwenye kamera zetu tulimrekodi?
Mlimrekodi kweli, kwa nyie mlikuwa mnaona vile. Kamera haiwezi kaonyesha vitu vya ajabu. Kamera itaonyesha kitu kile kama kilivyo. Vitu vya ajabu wanaviona wale watu ambao wao wenyewe pia nao wana kinga au dawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaviona sisi wenyewe ambao wenye kinga zetu. Kwa hiyo Mama Hadija jamani, siku zile hakuvaa nguo kama mlikuwa mnaiona. Nadhani ilikuwa nguo kama sijui nyekundu, sijui ilikuwa rangi gani. Lakini sio nguo. Yule mama alivaa sanda, sio sanda. Yule Hasani alivalishwa nguo kama gunia, sio gunia, ni kitu kama misiri, sijui ngwambie kama blanketi, sio blanketi. Ndio yule Hasani kitu alichokuwa amevalishwa. Yaani vitu vya ajabu kwenye ubinadamu wa kawaida kwa kweli. Ni vinasikitisha. Sema uchawi nimeamini upo. Ila Mama Hadija, sawa umenikomesha. Kweli umenikomesha kwenye hili. Ila dawa yako iko jikoni.
Okay. Shida labda iko wapi? Kwa sababu ulishakubali Mama Hadija unamwachia mume. Unafikiri labda shida imekuja wapi mpaka anakuwa na nani? Anakuroga tena unaendelea kuteseka kiasi.
Shida ni kwa sababu ya ile siku nilivyosema liwalo na liwe kwamba mimi nitaenda pale, nitafanya vurugu sijui na nini, nijitapa sana, nadhani mnalijua hilo. Kwa hiyo naona labda ndo akaamua nikopeshe kwa design hii. Na mimi sikujua yote haya kama yatatokea.
Na mbona ulikuwa umeshaomba msamaha? Uliomba msamaha kwamba Uachiwe pale na hata huyo mume humtaki, inakuwaje anaendelea kukukomesha?
Ndio mimi mwenyewe nashangaa, labda atakuwa na bifu zake za yeye mwenyewe za emergency ambazo mimi labda sizifahamu. Kama ni mwanamume wameshafunga ndoa, ila kumbuke mimi yule mwanamume tulifunga ndoa ya kidini kabisa. Yeye amefunga ndoa ya kimila. Kwa hiyo kama akasema hivyo, yeye kaamua kumchukua huyo bwana, yeye amchukue. Na nimeridhika, ila sitaki kuongea sana jamani. Niacheni kwanza nijiuguze taratibu niweze kupona. Kifuatacho nitajua baada ya mimi nikiwa nishapona.
Ile ndoa ya mizimu ni kwa kiasi gani ilikutisha mpaka wewe mwenyewe ukasema hapana, nimeona vitu vingi lakini sijai kuona kitu kama hiki?
Ilinitisha yule mganga tu mwenyewe, sio amemtoa Nigeria, sio kamtoa wapi. We mganga yuko vile ulimuona kwanza yule mganga. Mganga ana mambo ya ajabu. Mganga hajatulia, mganga nakwambia ni mganga yuko kama jini, mganga mwenyewe yuko kama jini, ukimuona tu hata kwa macho ya kawaida unamuogopa.
Hasani anasema pale tulikuwa tunamuona mganga wa kawaida, lakini alikuwa amevaa ana mapembe kichwani mwake mle kama jini.
Nyie ndio mlikuwa mnamuona kweli wa kawaida, lakini yule mganga kweli alikuwa ana mapembe. Sasa kwa mtu wa kawaida kama mimi ambaye nilikuwa nimekula dawa nikawa namuona. Ila Masalama yeye inaonyesha kinga zake ni nzito, na ndio maana akawa haogopi. Si umeona alikuwa haogopi hadi anacheka. Lakini mimi kucheka kwa kweli niliingiwa na unyong'onyo, niliogopa. Na nahisi labda kuogopa kwangu ndio maana mimi haya yote yamenikuta. Labda ningejikaza kama mwenzangu ningepona labda.
Anasema Mama Salama kule kucheka alikuwa acheki makusudi. Muda mwingine kuna watu fulani walikuwa wanapita mle wanacheza cheza michezo ya ajabu. Ni kama misukule fulani inacheza, yani inacheza kiajabu ajabu kama inachekesha hivi.
Yaani kulikuwa kuna vijitu kama vimbilikimo vinapita mbele yetu, vifupi. Yaani vifupi, afu vinafanya vituko mbele yetu, imbali tu kutufurahisha. Lakini kwa muda ule mimi nilikuwa sina furaha yoyote kwa sababu tayari mimi nishakumbwa na tatizo. Nikawa sina furaha aina yoyote. Tatizo lenyewe ndo kama hili hapa. Tumbo likianza kuniuma, laniuma vibaya mno.
Pole sana. Pole sana dada yetu. Tumeongea na Hasani. Hasani amesema anakuonea huruma mpaka anatamani akurudie wewe, kwa sababu hata yeye saizi yupo kama kwenye chungu cha moto. Labda una maneno gani kwa Hasani?
Hasani ndo anasema hivyo.
Hasani mwenyewe kwa mdomo wake amesema yeye mle ndani alimowekwa kuna vitu vya ajabu. Kwa hiyo anatamani hata arudi kwako.
Hasani huyu huyu au yupi?
Huyu huyu Hasani alikuwa mume wako akaamua muoe Mama Hadija. Anakuambia anatamani kutoka mle ndani ila anashindwa.
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa kweli. Dua zangu zinaenda zikifanya kazi taratibu. Kumbe ndo hivyo. Namshukuru Mungu. Hasani pia yeye nataka yamkute hata zaidi ya haya. Kwa sababu gani? Nilikuwa nikimwambia kaa niamini, akawa anaona kama vile mimi nini namdanganya. Ila haya yalionikuta mimi ni kwa sababu yake, kwa ajili yote ya kumhangaikia yeye. Hasa Mungu atamuonyesha. Acha kwanza apate shida na mama yake naye anasemaje?
Mama yake yeye kwa sababu ugomvi uliopo saizi ni kati ya Mama Hadija na mama yake, mama yako mkwe wewe, mama yake na Hasani. Mama yako mkwe hamuoni Hasani alipo. Ila Hasani alikuwa amefichwa ndani. Leo jioni tumepita pale tukamkuta bahati nzuri yule mama hayupo na yeye ametoka nje. Ndio akawa anatuelezea hayo mama. Kumwacha, lakini yeye anasema anatamani hata arudi kwako.
Mimi shida yangu ni mume wangu. Kwa hiyo kama shida yangu ni mume wangu, na yote nilikuwa napambana kwa sababu ya mume wangu, na ndio maana mpaka kupata mateso haya na matatizo haya. Kwa kweli naomba Mungu nipone ili tuweze kuwa kitu kimoja, tupambanie penzi letu liweze kurudi kama zamani. Nilikuwa siyajui yote haya. Ila kwa kuwa nimeshafahamu, ninachotaka ni kumuomba tu Mungu nipone. Nikishapona itaeleweka, itafahamika.
Okay, labda tukupe nafasi uongee na Mama Hadija. Uongee naye maneno mawili matatu, labda anaweza akakuona akakusamehe, kwa sababu kama mume umeshamwachia anamtumia anavyotaka, lakini bado anakutesa hivi.
Mimi nilikuwa napenda tu kumwambia Mama Hadija, Mama Hadija, haya ni maisha. Na kama ni maisha yanageuka, maisha yanabadilika. Leo kwangu, kesho kwako. Umenifanyia vitu vingi sana vya ajabu, lakini nimekuwa nikivivumilia.
Ila kwa hili ulilonifanyia safari hii, mimi nateseka namna hii kwa ajili ya hili tumbo, ila utafurahia show. Namuomba tu Mungu nipone na babangu aje salama, aniletee hizo dawa alizosema niletee, nizinywe, nizitumie, nirudi kwenye hali yangu basi. Itafahamika, itajulikana ni siku hiyo. Tutajua ni nani, kwa sababu tushakuwa wengi. Tukishakuwa wengi unakuwa umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Tukishakuwa wengi hamna kitakachoshindikana.
Okay, sisi tunaendelea kukutakia pole. Labda kama kuna maneno yote ya ziada unataka kuyaongea.
Mimi ni hicho tu ninachotaka kumwambia Mama Hadija. Ameakanyaga. Mimi nitapona, maana mpaka saizi hali nilokuwa nayo tangia juzi hadi leo niko vizuri. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo nitayakanyaga na nitarudi tena upya na tutafurahishana.
Wewe ni mwanamke jasiri sana ambaye umekuwa ukionyesha ujasiri sana hata katika magumu kama hii. Sisi tunakupa pongezi. Au labda kama kuna asili kidogo nataka kuwamegea watu, jamani mwanamke ufanye hivi, uwe jasiri kama ulivyo jasiri wewe hata katika magumu.
Haya ninayotaka kuwamegea sio kwa leo, ila nitawamegea. Ila mwanamke ukitaka uwe kamili, uwe mwanamke design kama yangu. Huo ndo wanawake. Kama hivi ninavyopambana siku zote kwa ajili ya maisha yangu na mume wangu. Kwa hiyo nachosema namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunipa nguvu na uhai ili niweze kupambania hili. Mimi ni mwanamke jasiri. Wanawake tunaweza. So unachukulia mume wako unamwachia ovyo ovyo. Pambana kama mimi ninavyopambana.
Okay. Ugua pole dada.
Asante.